Lugalo TPDF Golf Club imeendelea kuwika nchini Tanzania kuhusiana na wachezaji wake kwenye mashindano mbalimbali kuweza kushika nafasi za juu. Na kwa hili shindano la leo ambalo litakamilika inapofika jioni, kwa hakika tunaamini timu yetu itakayotoka kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye shindano la Afrika Mashariki kule Kenya itakuwa ni timu ambayo ina nguvu na ambayo ni ya wenye vipaji vya kutosha. Lakini la mwisho niliseme kuhusiana na focus ya Lugalo Golf Club na hivi ya TPDF kukuza vipaji vya kina mama lakini pia na vijana wadogo. Sisi ndio klabu kinara ambao tumeamua kuhakikisha vijana wadogo wanapata nafasi ya kucheza gofu na kukua hata wafikie kwenye ngazi ya professionals. Na kwa hivyo KCB nayo kupitia hili shindano, lakini pia kupitia mashirikiano mengine tunayoyapanga, naamini tutaendelea kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kukuza vipaji vya vijana na tupate nafasi ya kuwapa ajira, kwa sababu hii ndiyo nafasi pia ya kujiajiri kupitia michezo, na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, hilo ni eneo ambalo linaendelea nalo kuliimarisha.
Cheza four ball na General na rafiki zangu wawili ambao tumecheza game mzuri sana. Nilipata kama jua ndio lilikuwa at least lilikuwa joto kidogo tofauti na Nairobi, lakini course ambayo tuko nayo hapa ni nzuri sana ya hali ya kimataifa. Nimefurahia sana mchezo wa leo. Jasho sana, lakini tumefurahia sana mchezo wa leo. Haswa ningependa kusema kuwa wachezaji wa hapa Dar es Salaam wamejitokeza kwa wingi. Hii ni mwaka wa tatu ambao KCB ina sponsor East African Golf Tour, ambao katika hii program yetu tunaenda katika nchi tano. KCB yenyewe iko katika nchi saba, lakini kwa sasa tunashiriki hii mchezo wa golf katika nchi tano. Tuko Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi. Nafikiri hiyo miaka ingine itakayokuja tutajaribu pia kwenda South Sudan na pia tutajaribu pia kwenda DRC Congo ambapo pia tuko na branches. Katika hii game ya golf vile tunafanya ni ati tunahakikisha kuwa tunajaribu kuleta wale professional golfers kuonyesha ujuzi wao, na pia tunaleta wale ambao wanajifunza, wale tunaita amateurs, pia waje waonyeshe skills zao, na pia haswa kuweza kueneza game hii mchezo ya golf katika hii region yetu ya East Africa.
Na kurudisha kwa jamii, tunarudisha kwa namna mbalimbali. Kuna ile kutoa kwa jamii ambayo haijiwezi, lakini pia tunatoa kwa jamii inayojiweza lakini inapenda michezo. Kwa hiyo sisi KCB Bank tunaangalia michezo kama kurudisha kwa jamii pia, japo unaweza mkaona mchezo mwingine kama golf, sio kwamba hawa ni wahitaji, lakini ni mchezo ambao unatakiwa kuendelezwa, maana michezo ni afya. Kwa sababu hiyo tumeingia kwenye huu mchezo wa golf, na huu ni mchezo ambao uko kwenye KCB kwa muda mrefu sana. Kama KCB Group tunao mchezo kwa muda mrefu sana na unaenda nchi tofauti tofauti, nchi tano Afrika ya Mashariki ikiwepo Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda. Kwa nini tunafanya huu mchezo na tumeupa jina kabisa KCB East Africa Golf Tour, na kunakuwa na miguu tofauti tofauti. Hapa tulipo leo, huu ni mguu wa Tanzania. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kuendeleza michezo.
Jina naitwa Aloni Crispin na uzungumzia ushindi wa leo, yani najisikia vizuri kutokana na kushinda. Na washauri watoto wengi wajiunge na gofu, waweza kutimiza malengo yao mengi. Ndio ninachowashauri watoto. Na nashukuru sana KCB kudhamini mashindano haya. Ugumu niliona uwanjani wakati wa kucheza, kwa sehemu mara unaharibu, unacheza vibaya, lakini unajipa moyo kutokana na walimu wanavyofundisha, unabidi wasikilize wanachofundisha, unabidi ukifanyie kazi. Kwa hiyo wengine wanaweza wakafundishwa leo, kesho wanasahau. Kwa hiyo unatakiwa usisahau unachofundishwa, unatakiwa ukikariri na ukifanyie kazi. Kwa hiyo malengo yanaweza yakatimizwa kutokana na walimu wanachofundisha.
Sasa kuna wengine hawawezi kuzingatia mwalimu anachofundisha, kwa hiyo ndo wanakuja wanaharibu au wanaondoka kabisa, wanaondoka wenyewe bila kufukuzwa, wanaona huu mchezo haunifai, kwa hiyo wanaamua kuondoka. Lakini nawakaribisha watoto wengi waje kujifunza na waje kucheza gofu.
Majina anaitwa Teresia James. Mimi nawashauri watoto wenzangu wa kike waje kucheza golf kwa sababu golf ni furaha, inakupa mwili unakuwa vizuri, unajisikia raha unapocheza golf. Hamna ugumu, unapokosea tu pale unakuwa umekasirika, lakini ukicheza vizuri kwa kutulia unacheza vizuri. Ukicheza vizuri unapewa zawadi nzuri inaweza kusaidia shuleni.